Bado. Kwa hiyo kikubwa kwa Simba imeonekana ni changamoto ya kisaikolojia. Unaona kabisa kwamba wakifika pale mbele kwenye final third bado wanakuwa na haraka. Panapokuwa na haraka kutokana na pressure, mara nyingi maamuzi yanayofanyika yanakuwa sio maamuzi sahihi. Hata Sakho kuna mpira mmoja anaona kama atakiwa pengine angekevu, anapiga shuti, unaona baki na Lali Bwalya, hata Henok anapanda anasogea hadi katika sehemu moja kwenda kushuti, lakini hiyo shuti anayoshuti ni sawa sawa na kubutua kwenda kuosha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni pressure ndio inayowafanya wafanye maamuzi ambayo yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya ni maandalizi ya kisaikolojia. Sasa kwenye mechi za kimataifa, kumbuka mechi za kimataifa ni mechi ambazo huwa zinahitaji concentration ya kiwango cha juu, tofauti na mechi za ndani. Mechi za ndani unaweza ukakosa nafasi moja, lakini mechi za kimataifa kutokana na ugumu wake unaweza ukapata nafasi mbili tu. Kwa hiyo kama hujazitumia vizuri, maana yake ni kwamba huwezi kufunga. Wakati wewe ukifanya kosa moja, mwenzako anakupunish. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo mwalimu Pablo anatakiwa kuzitatua, na hasa ni changamoto ya kisaikolojia kwenye safu ya ushambuliaji.
Kuna umecheza mpira kwenye vipindi vigumu na vipindi rahisi. Kuna watu wanasema huu ni muda John Bocco kupumzika ili ajitengeneze kisaikolojia arudi kwenye performance yake.
Hapana, wala approach ya kupumzika sio approach sahihi, kwa sababu siku zote confidence huwa inajengwa kwa kurudia rudia, ndio huwa confidence inajengwa. Kuna wakati Ole Gunnar Solskjaer alikuwa yuko pale, no, alikuwa sio Ole Gunnar, alikuwa Rooney, Wayne Rooney, alikuwa Wayne Rooney kipindi cha Sir Alex Ferguson, alikuwa anakosa sana magoli na wapenzi wakawa wanampigia kelele, wanamzomea. Alichokifanya Sir Alex Ferguson, alimuondoa kucheza eneo la striking pale, akamrudisha nyuma kama second striker. Kwa hiyo yeye awe anafanya kazi ya kupiga pasi za kuassist. Lakini baada ya mechi 4 mechi 5 alianza kurejea na tayari akarejea katika eneo hilo. Sasa inategemea na approach ambayo mwalimu ataitumia katika kuwarejesha. Recovery, ziko recovery program ambazo kila kocha huwa anakuwa na strategy zake za kumrecover mchezaji ambaye anaonekana labda akapoteza psychologically au kapotea technically au kapotea physically. Sasa inategemea na recovery program ya kocha ya kuwarejesha wachezaji. Kwa mfano, ukimwangalia mtu kama Sakho, unaona kabisa Sakho wa sasa hivi ni tofauti na Sakho aliyekuja wakati ule ambapo alionekana kama vile sio mchezaji, lakini sasa hivi confidence alionayo Ousmane Sakho, confidence alionayo, madhara ambayo wamekuwa nayo kwa walinzi wa timu pinzani, unaona kabisa kwamba kuna kitu mwalimu Pablo amekiongeza kwa mchezaji na kuweza kumfanya kuwa kwenye peak performance. Kwa hiyo inategemea na program za mwalimu za kuwarejesha wachezaji kisaikolojia ili waweze kurejea katika hali waliokuwa nayo.
Ukiona benchi la Simba wanasema mashabiki wa Simba.